Karibu Kaniki Online TV kwa taarifa zenye ukweli na uhakika. Na moja kati ya habari ambayo inazidi kushika vichwa vya habari kuhusiana na kamati ya katiba, ambapo siku ya juzi wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waliitisha mkutano na waandishi wa habari kuzungumzia namna ambavyo viongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba wanawaona kama mandondocha. Na hii habari ilikuwa ni kubwa baada ya kutaka kuwa na katiba mpya. Habari hiyo inapatikana hapa Kaniki Online TV, na moja kati ya msemaji wa wazee hao wa Wekundu wa Msimbazi Simba anazungumza.
Hebu tuwe tunaelezana ukweli. Wanachama wa Simba tumefanywa kama ndondocha, kwamba mtu anaweza akaamua lolote lile analoweza na akaliongea lolote lile analoweza kwa utashi wake tu. Hussein Kita ni mheshimiwa wakili msomi na mheshimu sana kwa sababu ni mhadhiri katika chuo kikuu kitivo cha sheria Mlimani, na anafundisha mwanangu pale. Kuongea kitu uongo ni kitu kibaya sana, kwamba wametekeleza matakwa yote ya serikali kwenye katiba yetu, katiba mfu ambayo serikali imeikataa, kwamba wamerekebisha, ambayo ni long, hakuna hata kipengele kimoja walichorekebisha, ni urongo. Kibaya sana, kamuongopea mpaka waziri wa michezo kwamba aliwaita, na bahati nzuri Ndumbaro Damas mdogo wangu mheshimiwa waziri na mheshimu, jana hiyo hiyo akakanusha. Huu ni unafiki uliopitiliza. Ndugu wanachama wa Simba, popote pale mlipo, mnisikilize kwa umakini. Hii ndio nafasi yangu ya mwisho naongea, mtakuja kujuta. Nilikataa mchakato wa kwanza uliosimamiwa na mtawala na Mramu kwamba mchakato sio, matokeo yake katiba imekwenda imerudi, imekuwa mfu. Na leo nasema tena, mchakato wa Salum Try Again, jina la tatu silisemi, ni mchakato wa hovyo wa hovyo wa hovyo kweli kweli. Wanasimba hawajui kampuni ya Simba Holding Limited ni nani wamiliki wake, hawajui, lakini mimi najua na dokumenti zote ninazo. Mbaya sana, wanachama wa Simba hawana klabu. Klabu ni ya watu wawili, ya Simba Holding Company Limited ambao wanamiliki, kila mtu ana 50%, na wao ndio madirekta na wao ndio wadhamini wa kampuni. Tunakokwenda wapi? Unaponiambia kwamba Simba Sports Club Holding Company 99% inahorudiwa na mwekezaji, 1% mwenyekiti wa kamati ya wadhamini, hainiingia akilini. Salum, sina elimu kama wewe, na wewe unajiita ni msomi, lakini mimi nimesoma. Ni mbaya sana kwenye sheria, hunipindishi. Miaka 36 ambayo nimefanya kazi serikalini, miaka 28 nimekaa kitengo cha sheria ndani ya makao makuu ya jeshi, kitengo cha sheria, na dili na sheria, sheria naijua. Salum ni mtu mbaya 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 mno. Unahozi mali ya club, mali ya watu, unaihijack juu kwa juu. 99% mhordi nyinyi, nyinyi ndio wakurugenzi, nyinyi ndio wadhamini, nyinyi ndio kila kitu. Mnasema Simba Sports Club Holding Company ndio imiliki wanachama. Wapi uliona mtoto anamiliki baba? Salum, muogope Mungu. Sawa, najua unaegemea serikali. Mimi siwezi kushindwa kupambana na wewe, nitapambana na wewe mpaka hatua ya mwisho.
Hapo nakuja lingine, ndugu waandishi wa habari na ndugu wanachama wenzangu, tunakwenda Jumapili kwenye rasimu ya katiba. Nimempigia msajili wa klabu vyama na klabu Mr. Kiondo naye, na nyakati naongea naye nilikuwa na mrekodi, ananiambia mzee Chacha, hayo mambo ya katiba ni ya kwenu, mna taasisi zenu. Nikamuuliza Kiondo, wewe unatuambia tuna taasisi zetu, nyakati katiba imekuja kwenu, nyinyi mmeikataa, mmetoa maelekezo na kuuliza Kiondo, Jumapili tunaenda kwenye mkutano wa katiba, kipi mlicholetewa? Kwa sababu kuna mapendekezo ya wanachama na kuna mapendekezo ya Salum Trageni na Mohamed Dewji. Ulicholetewa, unaweza ukaletewa mapendekezo ya wanachama kwako ukayapitisha, huku sisi Simba tukaletewa mapendekezo ya Salum Trageni na Mo Dewji, kama Mlambo Ng'ambi na Edwin Mtawala walivyotufanyia. Kwa nini usiniweke wazi? Kiondo, mimi nimekuletea barua ofisini kwako kupingana na hii kitu, wewe unaniambia uko Bagamoyo. Sasa nielewe nini? Na Jumapili nenda, Jumatatu hamna, Jumamosi hamna kazi. Unanishauri nini? Je, wewe unakuja kwenye kikao utusomee katiba, mapendekezo ya katiba yaliyoletwa kwako, utusomee wewe kama wewe. Mzee, mimi siwezi kuja mbea Kiando. Siko. Nimempigia Odo ambayo ni afisa utawala BMT. Odo, hebu nieleze. Odo akasema mzee, mimi siwezi kusema hayo, anayoyasema ni msajili. Ongea na msajili. Hapa kuna harufu ya rushwa. Mama Samia Suluhu Hassan, rais mpendwa, tunakuomba, hapa kuna harufu ya rushwa inaanza kutembea kama mwanzo ilivyotembea. Hatuelewi kama kweli BMT hii kamati iliwapelekea rasimu, wao waje watusomee rasimu waliopelekewa na wakaikubali kwamba rasimu tuliyoletewa ya Simba hii tunaisoma, mnasemaje? Vinginevyo hakuna cha rasimu, hakuna cha mkutano wa katiba. Sisi wanachama wa Simba twende tukatae moja kwa moja, hapana hata kifungu kimoja. Simba! Ni kwa nini nawaambia hivi wanachama wa Simba huko mliko? Ndugu waandishi wa habari, Hussein Kita ni mwanasheria msomi, ni mkufunzi wa kitivo cha sheria chuo kikuu na mheshimu, lakini anapotea. Yeye ni mteuliwa wa tajiri kuingia kwenye bodi. Uone unafiki wa binadamu ulivyo. Salum Trageni kamteue yeye kama mwenyekiti wa kamati hiyo. Kivipi? Kwa nini sisi wanachama tusiteue? Sisi tulimteua Jaji Nyangalika, Aden Rage, Moses Karua, na mimi nilikuwa humo, lakini mimi ndio nilitolewa mtu wa kwanza kutoka kwenye katiba kwamba huyu mzee achana naye kabisa, toa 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 toa, wakaniondoa. Sasa kwa nini wewe umeingia kwenye bodi ya wakurugenzi wa Simba kwa mgongo wa tajiri? Utatetea wanachama, utatetea tajiri?
Unatetea tajiri wewe.
Ndio maana Moses Karua kaamua kutoka, akaona hapa hakuna haki, wanachama wananyang'anywa mali yao, kaamua kukimbia. Kwa hiyo Mheshimiwa Hussein Kita ni rafiki yangu, ni mwanangu na mheshimu, ajitathmini. Wanachama wa Simba, Narudia kusema hivi, hata kamati yenyewe, kwa sababu kuna mwanamke mle mwanasheria ambaye ni mwanasheria wa Mo, kuna mwanasheria wa klabu ambaye analipwa na Mo. Sisi wanachama tutapata wapi haki? Twende Jumapili kwa kauli moja, na waomba wanachama huko mliko, twende kwa kauli moja kwamba hapa hakuna rasimu ya katiba. Na mkutano huo huo ndio tuchague kamati ya kututengenezea katiba ya Simba, sisi wenyewe wanachama.
Sawa sawa.
Salum Try Again, jina la tatu silitaji, narudia kulitamka, sitaji. Asitupeleke anavyotaka yeye. Hakuna mtu mbaya mbaya ndani ya Simba kama Salum Try Again.
Sawa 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 sawa, uko sahihi kabisa.
Yaani yule mtoto yule namlaumu sana Njovu na Evans Aveva waliomleta Simba. Mtoto mnafiki, mtoto muuaji, yani mtoto dhuluma. Sawa, anaegemea serikali, lakini kuna siku ya mwisho serikali itamtupa mkono. Asante.